Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Bukolit Media, leo siku ya Jumanne, siku ya usahili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wa Chadema, na kanda tatu zinafanyiwa usaili hapa leo kwa ajili ya kwenda kugombea nafasi mbalimbali za Chadema kwenye hizi kanda. Ipo kanda ya Pwani mheshimiwa, si ndio? Ipo kanda ya Kati na kanda nyingine, kanda gani mheshimiwa? Kanda ya Kati, kanda ya Kusini na kanda ya Pwani. Leo kuna usaili na mheshimiwa ameshafika hapa, tumeona tutatuambia mawili matatu kulingana na siku hii ya leo ya usaili wa wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kanda hizi tatu. Kama tunavyofahamu kwamba Chadema wana uongozi au wana nafasi au wana ngazi za kanda, mikoa na majimbo. Kwa hiyo hizi ni ngazi za kanda ambazo ni ngazi za juu kutoka chini. Ndio ndugu mtazamaji, naam mheshimiwa, majina yako ni nani? Unaweza kuwaambia watazamaji na nafasi yako unaogombea, lakini pia utazungumzia usaili wa leo. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Nicoraus Eusebio Mvanda. Mimi ni mtiania wa nafasi ya uwenyekiti wa Baraza la Vijana Kanda ya Pwani. Na leo asubuhi nimefika mapema hapa kama ambavyo tulitakiwa kufanya hivyo, na nimekutana na umati mkubwa wa watu mbalimbali walijitokeza kwa nyadhifa tofauti tofauti, walioomba kuteuliwa kugombea katika nyadhifa tofauti tofauti. Kwa hiyo nimeona mwitikio mkubwa sana na zoezi la usaili ingawaje bado linaendelea, mimi tayari nimekwisha sailiwa na mchakato umekwenda vizuri sana. Asante.
Naam, unaweza ukawaambia watazamaji nafasi yako unayogombea mwenyekiti wa baraza la vijana kanda ya Pwani, si ndio? Unaweza ukawaambia watazamaji na vijana wategemee nini endapo utateuliwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Naweza nikasema tu kwamba sote tunafahamu mazingira ya kisiasa tulionayo sasa, na mazingira haya ya vitisho, hofu na wakati fulani tunashuhudia mauaji ya viongozi wa upinzani yamepelekea vijana wengi sana kurudi nyuma, na wengine wameamua kulala kabisa, hawataki kujihusisha na siasa za upinzani. Sasa kwa kuwa kanda ya Pwani ni moja kati ya kanda ambazo zina vijana wengi, lakini wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya hofu na wengine wamelala. Mimi ninayezungumza nanyi nimekwisha ishinda hofu, nimekwisha kuushinda usingizi. Nipo tayari kwa ajili ya kuwaamsha na kuwatia shime vijana wa kanda ya Pwani kwa ajili ya kuliendeleza baraza letu.
Asante. Hapo umemsikiliza mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa vijana kwenye kanda ya Pwani. Mheshimiwa mwenyekiti mtarajiwa wa kanda ya Pwani, kwa sasa una nafasi gani kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Asante. Kwa sasa mimi ni katibu wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wa kichama wa Ubungo.
Asante. Na endapo hautoteuliwa kugombea, utachukua hatua gani?
Asante sana. Mimi ni muumini wa haki, ni muumini wa utaratibu, ni muumini wa demokrasia. Kwa hiyo ikiwa sitateuliwa, ninaamini demokrasia itakuwa imefanya kazi yake. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaunga mkono na nitawasapoti wale wote ambao watakuwa wameteuliwa kwa ajili ya kuipeperusha bendera hii ya kutafuta uhuru, haki na maendeleo ya kweli. Asante.
Asante mheshimiwa. Kitaaluma hasa wewe una taaluma gani? Unaweza kuwaambia watazamaji taaluma yako ambayo unayo, kwa sababu kwenda kuwaongoza vijana wenye taaluma mbalimbali na wengine ambao hawana taaluma, tunategemea wewe uwe kioo kwao. Wewe una taaluma gani, waambie watazamaji?
Asante sana ndugu mtangazaji. Taaluma yangu mimi ni mwanasheria, na ningependa pia watazamaji na vijana wa kanda ya Pwani wamfahamu kidogo huyu mtu ambaye anakwenda kugombea hii nafasi. Kwa sasa nimeamua kuongeza zaidi elimu. Ninafanya shahada ya uzamili, wengi wamezoea kuita masters kwa lugha ya kikoloni, Master of Law in Constitutional and Administrative Law. Kwa hiyo specifically nimeamua kuenda mbali zaidi kutafuta ubobezi kwenye masuala ya kikatiba na sheria za utawala. Kwa hiyo haya masuala yote ambayo tunayazungumzia hapa, chaguzi, michakato yote, mimi ndiko ambako nimeamua kwenda kubobea. Na haya yote sifanyi kwa ajili yangu mimi binafsi.
Ninafanya kwa ajili ya kuendelea kutafuta kuwa bora zaidi ili niweze kuwatumikia vijana wenzangu wa kanda ya Pwani.
Asante ndugu mtazamaji, ndugu mwenyekiti mtarajiwa, asante, nikushukuru. Na nadhani baada ya mahojiano yako tutapata wengine viongozi wengine ambao wanagombea kwa nafasi yako. Mimi nikutakie majukumu mema ndugu mheshimiwa. Sawa, na endelea kupambania haki. Asante, asante.